Jikune.
Nisaidie.
Jikune kwa mgongo kwanza.
Ai, ai, ai.
Tafadhali daktari, onea mtoto wangu huruma. Onea mtoto wangu huruma. Sasa mtoto wangu ameteseka ya kutosha.
Hakuna huruma, huruma gani?
Atuambie kwanza unatupeleka?
Amesema.
Nawapeleka.
Uko sure?
Sai, sai, sai mama, twende. Sai.
Unatupeleka ukijikuna?
Hapana, hapana.
Hapana, msameheni hata
Hapana.
Tulikwambia ukakataa kutuambia.
Ai, hapana ndio.
Ama utafika kwa ubadilike tena. Utafika ubadilike.
Hapana, hapana. Nimekubali daktari, please.
Utabadilika. Eh?
Please, nakuomba daktari.
Eh? Wacha na vile anakuangalia ukiteseka bure.
hapana,
Unataka
Alinikosea
sitaki kuona
nimekupembeleza, nimekupembeleza.
heshima.
ukiteseka.
Wacha kushika daktari.
Alikuwa anaona kama mimi ni rika yake.
Eh? Wacha kushika daktari. Umemkosea adabu ya kutosha. Umemzunguka kamzungusha kule huko kote.
Daktari, ni sawa, ndapelekana.
Eh? Daktari, wacha kabisa ajikune.
Hapana daktari.
Jikune kabisa. Bako na babako walikuwa wanakusupport ndio hao sasa.
Eh, hivyo. Mm?
Hebu angalie wavile wamekusaidia.
Mm.
Wamekusaidia sana. Eh? Eh? Wamekusaidia sana.
Wajua huyu ndiye ako na command.
Wewe, mimi ndio nasema na nimekupembeleza.
Eh? Hello guys, man, welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida mnajua kenye tunafanya, tunajua kenye tunafanya guys. Man. So guys, unajua mimi nilipea Alice na mama yake waende waongee ndio tusichukue hatua. So Alice akasema eti mtoto ako hapa. Unaona? Na venye mamake pia alituambia akasema mtoto anaweza kosa kukua hapa hivi. So mimi nikaona ni kama hawajaelewana vizuri. But Alice amesema mtoto ako hapa. So mimi nikaita daktari juu sisi tunataka mtoto, hatutaki mambo mengi. Yeah. So daktari kwaje?
Niko salama.
Uko salama kabisa?
Ndio.
Mm. Basi.
Nimeshukuru sana nimewasili.
Mm.
Wacha nione vile mambo vile itakuwa.
Mm.
Ndio, kwa sababu msichana nimeona pia ako na ukora mwingi.
Mm.
Na ikifikanga mahali kama hapo kwa sababu mama yake kabisa ametuambia kwamba kuna mtoto.
Mm.
Sasa wacha tukuje hata pia si tukue mashahidi.
Mm. Mm.
Yeah.
Ndio ukiadhibu mtu asiseme umeegemea pande moja, si ndio? Mm.
Hiyo ni kama nimempea chance.
Mm.
Lakini sasa kama atatumia vizuri sawa, kama atatumia vibaya hiyo
Mm.
Ni kweli daktari.
Mm.
sasa ni shauri yake.
Daktari, ni kweli.
Sasa ilikuwa tukae na mpaka na baba yake. Baba yake sasa alianza visirani, yeye akasema ameenda kwa nyumba. So yeye tulimwacha akaenda, na sasa tuko na mama ya Alice hapa hivi. So mimi nataka ukae mshahidi. Tukienda tukipata hakuna mtoto, so Alice atamtoa, si ndio?
Alice atamtoa. Mimi vile naweza sema ninajua mtoto hayuko, lakini
Mm. Mm. Mm.
Mama, kwa nini unadanganya na mtoto wako hapo?
sasa wewe nyamaza.
Mm.
Mimi vile ninaweza sema tunaweza enda kwa nyumba, labda amemficha mahali, siwezi jua.
Yeah. Mm.
Kwa hivyo tuingie kwa nyumba, tuingie kwa nyumba
Kwani wewe hujui nyumba yako mama?
Mm.
kwa sababu Alice hata siku hizi simuelewi.
Mm.
Ni mtoto wangu lakini siku hizi simuelewi kabisa, simuelewi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu anaweza sema aje mtoto ako kwa nyumba na mimi niko kwa hii nyumba na sijaona mtoto.
Mm.
Ako kwa nyumba.
Haya, twende kwa hiyo nyumba.
Yeye ndiye amesema ako kwa nyumba, so wacha sisi tuende.
Twende, haya twende kwa nyumba.
Akikosekana tutajua venye tunafanya, si ndio?
Eh, si ako kwa nyumba.
Twende kwa nyumba tuone.
Eh.
Unataka kuambia mjukuu wangu hayuko kwa nyumba?
Usitupigie makelele huku, mtoto ako kwa nyumba.
Eh?
Mm.
Haya, twende tumtoe. Juu sasa ninaonekana mimi
Ah.
Mm.
nitampeana Alice atoe mtoto kule yuko.
Mm. Mm.
Atoe mtoto.
Mama, unataka kunitoa kafara?
Hapana, sikutoi karafara.
Mama Alice, unataka kuniambia mtoto wa mjukuu wangu hayuko huku kwa hii nyumba?
Wacha tuangalie tuone labda anaweza kuwa kwa hii nyumba.
Ako kwa bedroom amelala, sijui kwa nini tunashinda na pressure.
Haya. Twende tumuone.
Pressure mingi na mtoto amelala kwa bedroom.
Mm.
Haya, twende.
Kama mtoto ako kwa nyumba, sisi wacha tuende.
Wacha tujionee na macho.
Haya. Si hapa ni kwenu, sasa wewe tuta.
Eh.
Ingia, ingia, ingia upate kutoa mtoto.
Eh. Mm.
Ingia, ingia. Na uharakishe.
Nzuri tuko na daktari hapa, so ukileta mambo mingi.
Tunakupeana kwa daktari.
Mm.
Alafu
Dada hawa.
Ni nini?
Wakwambie kenye wanataka.
Ni nini?
Hmm?
Mtoto ako kwa nyumba amelala.
haya, mtoe, mtoe.
Ni nini?
Sasa wewe mume wangu, wewe hata wewe umekuwa mtu mbaya.
Sisi.
Ni nini sasa?
Kwa nini Alice anasema mtoto ako kwa nyumba na mimi sijaona huyo mtoto? Ako wapi?
Kwani si nilikwambia ya kwamba maneno tunaongelea vizuri polepole.
Hapana, wewe tulia.
Sasa ninyi mmekuja kufanya nini sasa?
Mzae.
Haya, tumekuja mtoto atolewe.
Eh?
Hata mimi nimesimama.
Tumekuja kumtafuta kamjukuu.
Nione.
Nani amewaambia ya kwamba mtoto yuko hapa?
Mzae.
Nataka kuona huyo mtoto ako kwa
Eh?
Mzae.
nyumba.
Alisema yuko kwa nyumba.
Appointment mmetoa wapi? Appointment
Nataka kuona.
Mtoto amelala.
mmetoa wapi?
Nataka kuona huyo mtoto ambaye ako huko.
Tunataka kumuona.
Appointment mmetoa wapi?
Wewe mzae.
Tunataka kumuona.
We.
Eh?
Baba Alice, hakuna mambo ya appointment hapa.
Ni nini?
Sasa sisi
Appointment
Nani amewaambia mkuje hapa?
Eh.
Sasa Alice mwenyewe amesema mtoto ako ndani. Sasa mimi nimepeana idhini kama
Si amelala?
Na wewe kama mama nilikwambia ya kwamba maneno tunaongea polepole.
mama. Mimi nimetoa idhini mtoto aje atolewe.
Nani ameleta sasa hii maneno?
Ni mimi nimewaleta.
Sasa ngoja usikie uambiwe. Daktari kuja hapa. Tuongee na yeye.
Nyinyi mko na akili kweli?
Akueleze.
Daktari tusaidie.
Eh?
Ndio tukichukua hatua usiseme.
Eh.
Mm.
Sawa sawa, mimi nimeshukuru sana na Nimeshukuru sana
Unashukuru nani?
Wewe acha kusumbua daktari.
kwa kuniita kwa hii kesi.
Afanye kazi yake.
Pia wewe uache kupigia watu.
We.
Wacha kusumbua daktari wewe.
Ni nini wewe?
Ni nini?
Hata munyamaze tusikilize.
Sasa sijui hata mzee sijui kwa nini anakuja juu. Anakuja juu akijua chenye kinaendelea. Kwa sababu hakuna mtoto kwa hii nyumba.
Anajua kile amefanya.
Hata mwenyewe unaweza enda mama, unaweza enda ukaangalia kwa kila room.
Eh?
Hakuna mtoto kwa hii nyumba.
Daktari unasema nini?
Sasa kitu ambacho tunataka, kitu ambacho tunataka ni
Daktari unasema nini?
Ninawaambia mtoto hayuko,
Daktari.
Alice
hawataki
So,
atuambie.
kusikia.
Yes, yes.
Wewe umesema mtoto amelala. Sasa mimi ndio nilikuwa nataka kuona huyo mtoto.
Unasema amelala. Tena unasema hayuko kwa hii nyumba,
Umesema amelala.
haya.
daktari.
Mama Lucky nyamaza. So, wewe si umesema mtoto ako hapa, si ndio?
Tulia, tulia.
Hebu ende ulete.
Enda mtoe.
Enda umtoe mjukuu. Enda umtoe.
Mzee, si umesema mtoto ako hapa?
Eh?
Si Alice.
Nani amesema? Alice.
Eh. Si hapa ni kwako.
Mama Alice, nilikwambia ile mpango wako nayo na mamake ona.
Nawaambia mtoto hayuko hapa na ninyi hata hamtaki kunielewa.
Hata mimi saa hizi simuelewi mume wangu hata
Ona.
Eh?
kidogo. Sikuelewi.
Wewe nilikwambia kwamba kama kuna maneno tunaongea pole pole.
Nilikwambia sikuelewi wewe.
Wewe hutaki hata kusikia.
Nimekwambia sikuelewi
Eh?
Wapi mtoto?
kwa sababu kama ninakuelewa nyinyi wawili mngejua kule, mnajua kule mtoto yuko. Kwa nini hamsemi kule mtoto yuko? Mimi nina shida ya
Semeni mahali penye mjukuu wangu wako nyinyi.
Sasa
We.
Semeni mahali penye.
nisikize, nisikize wewe,
Achana sisi wewe na
Mama Lucky.
nisikize.
Mseme mahali penye mjukuu wangu wako nyinyi.
usisaidia kwetu. Hakuna kitu kama hiyo.
Mama Lucky, tulia kwanza.
Wa.
Nisikize.
Tulia kwanza.
na wewe huwezi lete vita kwangu.
We.
Unaleta vita kwangu aje?
Mama Lucky, nyamaza. Tunajua tunaenda
Eh?
Nataka mjukuu.
taratibu.
Hapana, hata kama unataka mjukuu
Tulia.
Wewe sasa
Tulia.
tulia.
wewe ndio umeleta hizi maneno
Nataka mjukuu.
Tulia.
sasa.
Unajua amekalia sana hawa. Ona,
Ha?
Ngoja.
mpaka mtoto atoroka nyumba hujui.
Sikiza. We.
Hapana, wewe unafaa kutulia. Sisi tujadiliane vizuri alafu tuelewane.
Sisi tunatoka hapa tukisema
So, nyamaza.
Wewe nyamaza,
mnakaliana.
Ngoja.
nyamaza. Hata saa hizi umekuwa sasa mtu mbaya hata wewe.
Sisi tumekuja hapa, unaona? Na venye nimesema sitaki daktari aadhibu mtu hapa hivi, mama yake sione vibaya, baba yake sione vibaya, unaona? So sisi tumekuja na daktari hapa. Daktari pia amesema hakuna mtoto kwa hii nyumba.
Tumemuuliza kabisa kabisa, tumemwambia mtoto ako wapi. Anaanza kutupiga chenga, alafu sasa mwisho anatuambia mtoto ako wapi, mtoto ako hapa. Unajua nilikuwa nataka kumwadhibu lakini ukaniambia hapana, wacha tuende tuhakikishe tusifanye hivyo, kumbe tuko wrong.
Na naambia Mama Alice.
Sasa tumekuja
Namwambia tu.
Wewe tulia,
tumehakikisha
Tulia.
ni nini?
Mtatulia aje?
hakuna mtoto.
Tulia, tulia.
Nyamaza mama yake.
Mtu anatuliaga.
Tumekuja tumehakikisha hakuna mtoto. Sasa kitu ambayo inafuata ni atueleze tu mtoto ako wapi, kwa sababu mimi nataka mtoto apatikane.
Eh. Daktari tusaidie.
Mwaka ianze mzuri.
Daktari mzuri.
Tusianze mambo na visirani mwaka hata bado haijafika tarehe ngapi. Ndio. Tafadhali Alice, mtoto ako wapi?
Mimi ni kama mama yangu amemficha juu ama sijui anacheza juu mimi nilimwacha kama amelala.
Mimi
Daktari akaja tuambie ukweli nani ameficha mtoto. Daktari nani kuna mtoto?
Alice, umeona nikiongelesha mama yako kweli na kuongelesha wewe, mtoto ako wapi?
Mara ya kwanza ulituambia nini mama yake ndio kuna mtoto na ukweli alikuwa na yeye, but sasa hakuwa anajua kenye inaendelea daktari, si ndio?
Alice, mtoto ako wapi?
Penye mama yako alifika hivi ulichukua mtoto.
Ni kama anacheza. Ni
Eh?
Alice mjukuu wangu wako.
kama anacheza nje.
Alice.
anacheza nje, si umtoe. Enda ukamlete.
Si anacheza, si mimi nilimwacha kama amelala ni kama anacheza.
Enda umlete, enda umlete.
Umlete.
Enda ulete mjukuu wangu.
Kwani watoto wanachezanga mimi naweza jua si labda anapanda miti huku nyuma.
Sasa sisi hatuna haja na baba yako, sawa? Sasa umesema wako huko nje anacheza, si ndio? Tuende huko basi tuonyeshe. Tuende huko nje.
Toka.
Sasa mnataka namna gani?
Ah, wewe.
Pita hii.
Ah, tunataka mtoto tu.
Hebu pita hii.
Ah, tunataka mtoto.
Hiyo si vizuri mnafanya.
Tunataka mjukuu wangu.
Alice, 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 Alice.
Mtatesa, mtatesa, mtatesa laki wangu mpaka lini?
Alice,
Hey!
Eh?
Alice ongelesha daktari.
Mtatesa mpaka lini?
Hamtampata.
Eh?
Ni sawa?
Alice ongelesha daktari.
Daktari.
Hamtampata.
Daktari unasemaje? Acha tuende tuangalie huko nje.
Unajua Alice anajua chenye anafanya na ananijua vizuri.
Wacha hiyo maneno kwa mkono ya Alice
Nyamaza wewe.
Wewe tulia, tulia mume wangu.
na nani?
Baba Alice nyamaza.
Alice. Alice, nakuomba tu kwa unyenyekevu, wewe ni kama mtoto wangu na sitaki kufanyia kitu mbaya tafadhali. Alafu kwa mara ya kwanza ulikuwa unakaa mtu mzuri, lakini sasa mahali umefika
Si mimi ni mtu mzuri bado.
Imagine. Mtu mzuri wapi?
Haya.
na bado nilikuwa nimekuahidi kwamba kuna vitu ambazo nitakusaidia.
Daktari, kuja siku moja tukunywe chai, tuongee
Sawa sawa.
Wewe nyamazisha hiyo mdomo yako, nyamaza.
polepole, maneno hiyo iishe.
Hakuna kitu.
Wangu.
Nyamaza.
Tulia mume wangu, mambo tusikie mambo.
Ah, mama,
Sasa huyu ni mume
Si ndio?
wewe
huyu. Huyu ni mume anafanya deal na
Tusikie.
sasa
Wewe
msichana wake.
wewe ndio
unasemaje mume wangu sio mume?
Huyu ni mume wako.
Unaweza sema mume wangu?
Si mume hata
Mama lako nyamaza, tutapata mtoto.
Wewe ni vile hauna. Sasa unasema wangu ati sio mzuri. Huyu ni mume wangu na ninampenda.
Huyu mwenye anafanya deal na msichana wako hapa juu anakuficha kila kitu.
Hata kama.
Achana na
Daktari.
Sasa hiyo mambo ya nyumbani wachana nayo.
So maneno gani ambayo sasa itawasaidia?
Daktari nisaidie. Nisaidie, wachana nao ameshachanganyikiwa.
Haya, daktari.
Eh?
Alice, Alice, Alice.
Daktari, kuja siku moja tukunywe chai tuongee polepole.
Tulia. Sawa, sawa basi, sawa. Si wewe tupate mtoto kwanza alafu tumpeleke mkunywe chai.
Mtoto huyo
Mzee, naweza nyamazisha mdomo yako saa hii tafadhali, sitaki.
Ndio hiyo, anyamazishe mdomo.
hakuna.
Naweza nyamazisha mdomo yako tafadhali.
Hakuna.
Nataka niongee na Alice. Alice, mtoto wangu, habari?
Mzuri.
Si tumepitana hapa na pale. Unanielewa na kuelewa, si ndio? Ndio.
Alice na umwambie pia vile mliongea na Lucky.
Alice. Alice.
Umwambie vile mliongea na Lucky.
Wacha kusumbua wewe Kasuku.
Alice. Utasema ukweli ama ni kufanya useme ukweli?
Si ukweli ni mtoto anacheza nje.
Daktari si amesema mtoto ako nje. Uende huko nje.
Haya, sawa sawa. Unajua sasa mimi napeanga mtu chance.
Eh.
Hata kama ni mara 100 mimi nitakupatia tu. Lakini hiyo moja hiyo huwezi ruka. Haya, sawa, twende.
Mtoto ako nje.
Ako nje, si ndio? Haya, tuende tuangalie.
Tuende tuangalie mtoto mwenye ako nje.
Si umesema mtoto ako nje? Haya, tuende tuonyeshe basi.
Mtoto ako nje. Wacha nikosa kama mjukuu nikupate wewe.
Haya. So, si hii ndio compound yenu hapa. Si ndio? Haya, sasa
Si uende umtafute huko hata juu ya mti, labda amepanda kwa mti juu.
Alice, Alice. Ni nje gani, ni compound gani nyingine iko?
Msichana hawezi kuwa anapanda juu ya mti.
Imagine pale
Kijana,
Alifanya huko kwa zile miti, labda amepanda huko.
Alice, alipanda lini?
Na kwani ni hewa?
Hebu nionyeshe mahali penye mjukuu anacheza.
Wewe ni mtoto wangu na nakupenda.
Haya, sasa
Sasa mami, fanya hivi. Eh? Mamangu, fanya hivi, wewe toa mtoto, si ndio?
Toa mtoto.
Si wewe ni mtoto mzuri?
Kwa njia nzuri, si
Si ninakupenda? Ehe, toa mtoto basi.
Sema.
Toa.
Si labda amepanda huko kwa mti ama ameenda huko kwa nini?
Hapana mami, kwa sababu hizi ni miti na tunaona na hakuna
Alice, Alice.
Daktari wetu, daktari tusaidie.
mtoto.
Alice, nisaidie mkono wako tafadhali. Nataka nione kama unasema ukweli. Unajua naweza fanya hivi kumbe anasema ukweli.
Salimia daktari.
Hata
Asi nisalimie, nataka tu kuona mkono.
Mama.
Anasema ukweli ama anadanganya daktari?
Alice, mtoto wako wapi? Alice anajua mahali mtoto wako.
Alice, toa mtoto.
Anacheza na wengine, labda ameenda kwa jirani.
Wapi?
Twende kwa jirani, labda ameenda huko.
Sasa sisi daktari tumechoka na hizi uongo zake.
Toa tu.
So fanya kazi yako.
Daktari tusaidie, fanya kazi yako daktari. Unajua ni daktari mzuri sana. Umenisaidia sana.
Kafara.
Umempea chance.
Nakupenda.
Chance imetosha.
Na hakuna siku utakuwa si wewe si mtoto wangu.
Hataki kusikia.
Utakuwa kila siku wewe ni mtoto wangu na ninakupenda.
Hawa wachana hawa.
Mtoto anacheza kwa jirani.
Wanasumbua tu. Hii familia inasumbua tu.
Kwa jirani
Daktari wewe nisaidie. Nisaidie kama malaki. Nisaidie tu. Daktari nisaidie tu kwa upendo wako. Wachana hawa. Hii ni panganga tu anaongea hapa. Wakiwa na
Kuchocha unachocha nini?
Akisema ukweli, wacha nikwambie, ukisema ukweli Mungu atakubariki na mtoto.
Nisaidie daktari. Daktari nisaidie.
Wewe atakusaidia tu, wewe amuka sasa.
Nisaidie, nisaidie daktari.
Hapana, hata Alice atakubali, amekubali, amekubali, atasema.
Daktari.
Wewe tulia, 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 ni nini? Uko na pamanganga mingi hivi. Wewe Alice, tumeongea na Alice, tumekubaliana. Alice ni mtoto wangu, si ndio? Si unataka Mungu akubariki? Si unataka baraka zangu?
Mtoto ako wapi? Mtoto ako wapi?
Si unataka baraka zangu?
Nafikiria kwa jirani.
Si unafikiria, sema ukweli.
Daktari, acha kupembeleza hawa.
Ma'am.
Hizi ni vichwa ngumu. Hebu wewe daktari, wewe nisaidie, wachana hao. Wachana hao, usiwasikize tena daktari.
Ambia daktari mtoto ako wapi.
Tumetoka huko wanakuja tena kutuambia ako kwa nyumba, mara anacheza.
Alafu Mungu atakubariki na wako.
Daktari, wachana hawa.
Na Wataona aibu.
Mama Lucky nyamaza. Haya, tulia sasa. So
Sasa unajua nimejaribu yangu yote na mambo na unaona amekataa.
Amekataa daktari.
Sasa unajua mimi nikiamua kuforce mtu afanye kitu uta
Daktari, chukua hatua. Chukua hatua sasa, kwa sababu tumefika, tumepembeleza ya kutosha.
Wewe mbona uko na roho chafu hivyo Mama Lucky?
Kwa sababu hautaki kusikia.
Nimekwambia shida ni nini?
Umetuzunga, Ndio tunataka kuona, tumeenda kwa nyumba tumemkosa, tumekuja nje tumemkosa.
Wewe hata ukipewa mtoto uwezani na Yesu, achane na mtoto.
Sasa Wacha, unajua kitu ya kwanza ni kwamba amenikosea heshima.
Hiyo si shida. Imagine daktari.
Mimi ni mzee, amenitembeza kutoka hiyo yote, alafu anakuja kuniambia kwamba ananitembeza akijua hakuna mtu, hakuna mtoto, si ndio? Hiyo ni kunikosea heshima, kitu ya kwanza. Kitu ya pili ni kwamba nimempea chance at least ya aseme ukweli, amekataa, bado anakataa. Sasa kitu ambacho imefuata, Mama Lucky, kwa sababu Lucky hayuko hapa na nimeona pia ulipeana mtoto bila kujua.
Ni kweli daktari.
Usirudie tena.
Sitarudia tena daktari.
Sasa wewe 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 utasimama kwa pengo ya Lucky sai.
Ah, ni hivyo imeisha. Mtoto ako safe.
Hapana, hata kama ako safe.
Yeye ndio nilikuwa napeanga command.
Okay.
Sasa wewe ndio nitakupea command.
Nipe daktari. Niko tayari.
Command yeye kitu yoyote sai, aseme mali mtoto wako. Command yeye.
Alice. Alice. Mjukuu wangu ako wapi?
Ako safe.
Unataka afanye nini?
Alice mara ya pili. Mjukuu wangu ako wapi?
Ako safe.
Alice jikune. Nataka mjukuu wangu.
Sema kule mtoto yuko. Si nimekwambia.
Alice nimekuambia. Nimekuambia. Jikune kabisa. Kwa kichwa.
Sema kule mtoto yuko.
Huko kwa kichwa ujikune mpaka mjukuu wangu atoke.
Sema, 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 sema kule mtoto yuko. Siseme. Siseme kule yuko.
Okay, sawa sawa.
Jikune kabisa, jikune kabisa.
Sawa. Pole mtoto wangu, pole mtoto wangu, pole mtoto wangu, pole, pole, si nimekupe.
Daktari amekupenda. Nimekupembeleza, nimekupembeleza, umekataa. Upeleke mahali penye yako.
Wapi? Ako wapi?
Ati ako juu ya mti. Ako juu ya mti. Ndio hiyo juu ya mti sasa.
Ako wapi? Ako wapi? Ako wapi twende?
Ndio hiyo usinishike, usinishike.
Ako wapi twende? Ako wapi twende?
Madhe, unasikia nikitaka kukuambia hiyo ni punishment yake.
Wapi?
Sasa wewe wachana na yeye mpaka atuambie.
Si umekataa? Ondoka, ondoka, ondoka.
Hapana, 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 hakuna kitu kama hiyo.
Mama Lucky, wacha kusukumana.
We.
Kuja, huyu ni mtoto wangu na ninampenda.
Ngoja.
Mtoto kana aina gani? Wacha apate.
Huyu ni mtoto wangu na ninampenda. Asema mamangu, sema, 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 sema kule mtoto yuko.
Pata hiyo, pata hiyo mamako na babako akiona. Ona mamako na babako akiona, wacha waone sasa.
Sema, sema mama, sema mama.
Sawa sawa, nakwambia.
Pata adabu.
Ako wapi? Ako wapi?
Adabu ndio hiyo.
Ako kuna mama mwingine hapo.
Haya, sawa, twende tukamtoe, twende tukamlete.
Rafiki yangu.
Twende, twende.
Basi mwambie aje kunifanya nisikune kaka.
Acha kumunini.
Atajikuna miguu huku ndiye ashike adabu.
Hapana. Hapana.
Adabu atashika.
Sasa msamehe. Si amesema kule mtoto yuko.
Simsamehei, na kwa mgongo huku sijaona akijikuna ndio apate adabu.
Wewe wachana, soka tu hapo.
Amejikuna.
Achana, unajika kwa nini?
Tunataka kumuona vizuri akijikuna. Kuja tu.
Jikune kabisa. Ona vile cosmetic jikune.
Hapana,
Nawaambia mali yako.
Ona,
hapana.
Wacha
ona.
Huyu ni mtoto wangu na nasikia uchungu.
hataki kusikia.
Wanakuchekelea tu. Daktari wachana kwanza jikuna kune.
Daktari, huyo ameniroga kai mama.
Tumempembeleza ya kutosha. Tumempembeleza, tumempembeleza.
Si nilikwambia usilete wachawi hapa kwetu.
Ninakupenda. Na mimi nakupenda na nimekwambia useme ukweli umekataa.
Wewe leta mtoto.
Nimekupembeleza.
Nimeambia kwa uko na mama
Mjukuu wangu
Wapi?
mwingine na rafiki
nataka.
Daktari.
Nimekupembeleza ukakataa.
yangu.
Daktari, kwa kichwa ngumu, kaa hivyo, kaa ngumu hivyo.
Wachia hapo ama
Daktari muhurumie sasa.
Jikune, jikune.
Juu ya heshima, wacha kwanza atulie.
Amekubali. Muhurumie, amekubali daktari.
Nimekwambia nimekupembeleza.
Amekubali.
Acha kule kwanza kinini.
Nimekupembeleza daktari bado.
Daktari,
Hapana, daktari amekubali, amekubali.
Ametutesa ya kutosha, ametupeleka mahali kwingi sana. Mara tuko huko tu, ako kwa nyumba, ako kwa mti anacheza,
Muone huruma.
eh?
anatujikuna.
Alinikosea heshima.
Amekukosea lakini msamehe.
Heshima kubwa sana.
Kila makosa inasameheanagwa.
Wacha ajikune kabisa.
Tafadhali, hapana.
Wacha jikune, jikune.
nisaidie.
Jikune kwa mgongo kwanza.
Pole tafadhali. Tafadhali daktari, onea mtoto wangu huruma.
Jikune kwa mgongo.
Onea mtoto wangu huruma. Sasa mtoto wangu ameteseka ya kutosha.
Hakuna cha huruma, huruma gani?
Atuambie kwanza utatupeleka?
Amesema.
Nawapeleka.
Uko sure?
Sai, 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 mama, twende. Sai.
Utatupeleka ukijikuna?
Hapana, msameheni hata kuona.
Hapana, hapana. Hapana.
Tulikwambia ukakataa kutuambia.
Hapana, ndio.
Ama utafika kwa ubadilike tena? Utafika ubadilike?
Hapana, hapana. Nimekubali daktari, please.
Utabadilika?
Please, nakuomba daktari.
Wacha na vile sasa anakuangalia ukiteseka bure.
Hapana,
Unataka
Alinikosea
mimi sitaki kuona
nimekupembeleza,
heshima.
ukiteseka.
Wacha kushika daktari.
Alikuwa anaona kama mimi ni rika yake.
Wacha kushika daktari. Umemkosea adabu ya kutosha. Umemzunguka kamzungusha kule huko kote.
Daktari, ni sawa, ndapelekana.
Daktari wacha kabisa ajikune. Jikune kabisa.
Hapana, daktari tafadhali, msamehe, msamehe daktari.
Wacha atuongoze barabara.
Haya.
Atuongoze mpaka penye mtoto wako.
Atuongoze barabara.
Atuongoze.
Acha tuongoze barabara.
Atatuongoza akijikuna ama?
Hapana, nipoeshe kwanza.
Atuongoze.
Daktari, tafadhali.
Daktari akijikuna.
Haya basi wacha fanye hivi.
Hapana, mwache kwanza. Muhurumie, muhurumie.
Daktari ajikune, si amekutesa ya kutosha.
Juesi jikuna kwa barabara basi. Acha aendelee kujikuna mpaka huko kwa geti apate adabu.
Hapana. Haya kwa barabara, hapana, hapana,
Akifika kwa geti sasa
Hapo kwa geti.
hapana, hapana, hapana.
Ajikuna mpaka kwa geti.
Ujikune kabisa. Kichwa, miguu.
Ajikune kabisa. Hivyo kabisa. Atashika adabu sasa.
Ushike adabu. Unaona mamako na babako walikuwa wanakusupport ndio hao sasa.
Hivyo.
Hebu angalie wavile wamekusaidia. Wamekusaidia sana. Wamekusaidia sana.
Oju huyu ndiye ako na command.
Wewe, mimi ndio nasema na nimekupembeleza umekataa.
Ni mchawi.
Nimekupembeleza umekataa. Ulikuwa unataka nifanyaje tena?
Sasa
Mjukuu umekataa kumtoa.
Ako huko, si nimekwambia ako huko.
Sasa kwa roho safi.
wewe ndio utaambia daktari kama imetosha, alafu ndio afungue geti tuende.
Imetosha.
Jikuna, ruka ruka mara mbili ndio tuende.
Hapana, mama
Ruka ruka mara mbili ukijikuna.
Mama, ongea na huyu.
Lucky, tafadhali, hata wewe ni mzazi. Hata wewe ni mzazi na unajua mchukua.
Amenizungusha, amenichukua ujinga ya kutosha.
Nasema amekubali, amekubali sasa, amekubali.
Sawa amekubali. Sasa ongea na yeye daktari, hebu ongea na.
Amekubali, mama Lucky amekubali, ongea na daktari.
Daktari, wewe ni mzuri sana. Ai, kazi yako ni nzuri sana. Nimeshukuru sana. Ni hivyo sasa anaweza tupeleka kwa mtoto mahali penye yako. Alice utabadili, utatufika kwa utageuka ama?
Sitageuka,
Ah?
Utageuka?
sitageuka,
Au utageuka?
Hautageuka?
sitageuka. Nitatoa mtoto, sitageuka.
Sawa. Daktari ni hivyo. Enough.
Ni hivyo daktari.
Eh? Aya.
Ni hivyo.
Iko sawa hiyo.
So ongea na mama Lucky.
Hiyo iko sawa, hiyo iko sawa dadi. Hiyo iko sawa daktari.
Sasa unajua kitu ambacho sipendi ni kitu ambacho kiko wazi lakini unakataa. Hiyo ni vibaya sana. Alafu pia unajua mimi nasimamia haki. Huyu ni kama mtoto yangu. Sasa hata nikiona namfanyia hivi sifurahi, lakini bora akifanye nini? Bora akipatikana, si ndio? Sasa wacha amekula adabu yake.
Ndio hiyo sasa.
Wacha atupeleke. Tuchukue mtoto, hiyo kesi tufunge hivyo. Tushughulikie. Mimi niko na vitu mingi mtoto yangu ya kufanya.
Ni kweli.
Kuna watu wanahitaji msaada, lakini sasa hii mambo ya kunipeleka hivi hivi unajua si vizuri.
Lakini mimi sijafurahia vile mama lake anafanya. Hiyo ni mbaya sana.
Nianze tena.
Hiyo ni adabu tu kidogo.
Lakini adabu ya adabu sasa ya nini sasa kuumiza mtoto wangu hivi?
Hajamuumiza, hajaumia.
Sasa ulikuwa unataka aje?
Ni adabu, hajaumia.
Hapana, ameumia, ameumia.
Hata kuna pahali penye niambie daktari arudie tena. Mama Alice.
Arudie aje? Hapana, unafaa kusamea hata huko na mtoto.
Ama akule nyasi. Kama unasema hii adabu ni kali, akule nyasi kidogo.
Hapana, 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 hapana.
Hakuna nyasi. Kama yeye haijatosha, Nasema mhurumia, naona shida kurudia tena.
Mhurumieni, si amekubali, si amekubali. Amekubali. Sasa wewe ni nini?
Sasa hiyo kwanza ni kidogo sana.
Wewe ni mama ya mtoto kweli? Hata nikikupatia huyo mtoto wangu si inaonekana utaenda kumkata shingo.
Wewe ni kidogo sana. Nimekuambia kama angetuambia ukweli hatungekuwa na hiyo.
Unaenda kumkata shingo. Ah, Hapana.
Ni tumeongea na daktari amekataa.
Daktari amesema hiyo mambo imeisha, adabu imetosha, utaenda. So hiyo ilikuwa ni adabu, si eti amemuumiza.
Lakini sasa ni mbaya kwa mzazi kufanyia mtoto hivyo na akona mtoto wake.
Sasa kama
Wako akifanyiwa hivyo
Sawa.
Kama amekataa
utafanyaje?
Mama.
kumtoa, ningefanyaje?
Wako akifanyiwa hivyo utafanyaje?
Mama, mama, mama tulia.
Akikataa kufanyiwa hivyo.
Daktari anasema
Mama tulia. Nimesema tulia. Ukiongea zaidi hapo utakuwa bubu saa hii. Sawa?
Ndio hiyo daktari mwambie, mwambie.
Sasa tumemaliza. Niko na kazi mingi ya kufanya ndio nilikuwa nawaelezea. Sasa acha tumalize hii.
Nikubali.
Niko na watu wameningoja mahali. Niende nimalize, mtoto apatikane, mimi niende shughuli zangu, wewe uende shughuli zako. Mtoto yangu uende shughuli zako, mama aende shughuli yake. Si hapo iko sawa? Si hapo tumeiko salama.
Haya, twendeni.
Kuna mtu atakuwa ameumia kweli. Si kila mtu atakuwa amesaidika.
Haya, twende.
Haya, wacha tuende tuchukupate mtoto kwa sababu mahali tunaenda mtoto wako.
Okay.
Sawa sawa. Haya. Acha mwenyewe afungue gate.
Acha afungue gate.
Hapo mbele, hapo mbele.
Amechanganyikiwa mpaka
Ashachanganya gate.
Hapo mbele, hapo mbele mama.
Amechanganyikiwa.
Amechanganyikiwa.